Asante. Amina. Nafikiri tumepata kitu. Naweza kukaa. Mungu anawatoa watu mahali, lakini wanakuwa wepesi sana kusahau. Wimbo huu ni mzuri sana, na kwa mtu ambaye ana ufahamu wa kimungu, yeyote aliye na ufahamu ni lazima awe na uwezo wa kujitathmini, wapi alikotoka, wapi aliko, atakuwa wapi. Hapo akili ya mtu inafanya kazi. Kama inafika mahali akili yako haina uwezo wa kujitathmini na kujigundua, wewe umekufa ungali unatembea. Asiyeweza kukumbuka wapi alikuwa, wapi ametoka, asiyeweza kukumbuka fadhili. Na ndio maana kuna wanawake kwenye nyumba zao, akisahau aliyowahi kufanyiwa na mume wake, ana uwezo wa kusema tu, tangu nimeolewa ni manyanyaso, sijawahi kuona chochote, sijawahi kufanyiwa chochote. Alafu mabaya yana kishindo kikubwa kuliko mema. Anafuta yote. Mungu ni nini? Sijaona msaada wote ananisaidia. Mtu yuko tayari kusema Mungu ni nini sasa? Akishajikatia tamaa anasema hamna, hata mnanifariji tu, kwani Mungu ni kitu gani? Hata kuwa na uhai ni Mungu, hata kuwa hivyo ulivyo ni Mungu amekusaidia. Wengine hata hivyo ulivyo wewe hawana hiyo nafasi. Mungu amekupenda, amekuonyesha wema wake juu yako. Usisahau wema wa Mungu juu yako, na siku ukifanikiwa usimsahau Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Watu wakifanikiwa wepesi kumsahau Mungu. Na ili ujue kama ni wepesi kumsahau Mungu, ili ugundue kwamba wamsahau Mungu, hawatakuwa na spidi waliokuwa nayo kipindi hawajapata hayo mafanikio. Leo hawana tena spidi hiyo. Usiwe miongoni mwao wenye kujikinaya mapema. Rizika na Mungu, umng'ang'anie Mungu, usije ukamwacha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la tatu ambalo litamtokea mtu ambaye amemsahau, mtawala ambaye amesahau alikotoka, anayemsahau Yusufu. Jambo la mwisho ni kufa na kuangamia, ni kuteketea, ni kuangamia. Waamuzi 9, tumeona mstari wa 56 hadi wa 57. Mapigo yaliyoachiliwa Misri kwa sababu ya Misri kumsahau Mungu wa Yusufu. Mapigo hayo yote yalikuwa yanamuonya Farao pengine arudi, lakini mwisho Farao aliuawa, alikufa maji. Wakati wanatoka Misri bado hajaridhika, anawafukuzia, alikwenda kufa maji. Kwa maana na yeye alikuwepo kwenye msafara, jeshi la Farao lilikuwa nyuma, na yeye alienda mstari wa mbele, kwa sababu isingekuwa rahisi. Yeye kama amiri jeshi alikuwa mbele yao. Anaangamizwa kwa sababu ya kung'ang'ana. Mungu anaweza kukupa muda wa matengenezo. Usipotengeneza kuangamia kunakuja. Maana yake wako watu ambao hata wangeonywa, hata wangekumbushwa, hata wangeelekezwa, ni kama wanachochewa kuendeleza ukatili wao, ni kama wanachochewa kuendeleza uharibifu walionao. Usiwe miongoni mwa watu wenye kushupaza shingo, wenye moyo mgumu kama Farao. Ule moyo mgumu utakuangamiza, bali ukubali kuwa laini, kubali kuonywa, kubali kugeuka, kubali kurudi kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe.